Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
La muhimu ni kuwasisitiza mafundi wote nchi nzima kukaa katika umoja wao. Kuna umoja wa chama chao kinaitwa Chama Rauta. Niwasisitize, nichukue fursa hii kutoa rai kwa mafundi wote nchi nzima, wale ambao bado hawaja jisajili katika chama chao waendelee kujisajili katika mikoa yao, kwa maana kuna mpango wa kuwaunganisha mafundi wote kitaifa, ili kwa sauti ya pamoja tuweze kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwasaidia. Tumejaribu pia kuwa na mazungumzo na viongozi wakuu wa serikali kuona ni namna gani tunaboresha maisha ya kundi hili kubwa. Mheshimiwa Rais pia anapenda kuona vijana tukibadilisha maisha yetu na kusogea mbele. Kwa hilo imekuwa ni ngumu sana kumfuata mmoja mmoja. Kwa hiyo tunatoa rai wajikusanye kupitia vyama vyao, wajisajili, ili serikali imeandaa mpango mzuri pia wa kuwasaidia. Ingawa mimi si mzungumzaji wa serikali, lakini alisema hilo kwa pembeni. Na sisi kama kampuni tuna mpango kazi wa kusaidia na kuona ni kwa namna gani tunaboresha maisha yao. Lakini wakati huo wakiwa katika harakati za kujikusanya sasa kwa ajili ya kutengeneza vyama vyao kwa ngazi ya mkoa na kitaifa, tukaona sisi mambo haya tusisubiri. Wakati hilo linaendelea, tukawekea 2000 katika kila mfuko. Tunatoa semina za mafunzo, tunatoa mashine ambazo zitawarahisishia kazi zao, mashine za kuchanganyia puti, kuchanganyia rangi, kuona namna gani fundi anapata wepesi katika kazi yake siku hadi siku. Kana kwamba hiyo haitoshi, kadiri anavyozidi kununua extra power, mwisho wa mwezi tutakuwa tunatoa tipa moja ya tani 2.5 ambayo ni ya miguu mitatu kwa ajili ya fundi kuweza kujikimu katika maisha. Akiamua aifanyie kazi ama wakodishane wao kwa wao kazini site, hiyo ni juu yake. Akiamua kuitumia yeye kwa shughuli zake binafsi, hiyo ni juu yake, lakini almuhimu tunataka yeye aende kubadilisha maisha yake. Kwa nafasi hii napenda pia kuwafahamisha watu wa Mwanza kama alivyosema ndugu yangu Ali hapa kwamba hivi karibuni tutawafahamisha na tutakuja kufanya semina kubwa ambayo haijawahi kutokea. Kwa hapa naomba niishie hapa. Kuna mwanasheria wetu hapa, tutasaini mkataba na tutakuwa tumelimaliza hili. Na kama kuna la nyongeza ama maswali nitamwachia ndugu yangu Ali na ndugu yangu Ahmed hapa.
Nafikiri maswali
Asanteni.
Tumalize kabisa.
yangetangulia eh?
Na maswali yahusiane na shughuli hapa.
Sio kaanza.
Msije mkaanza kwa sababu
Na swali lile la mkataba ni wa muda gani, shilingi ngapi halipo. Ni siri tumewahi kulijibu. Haya, karibu.
Ila uhakika
Ndio ilikuwa swali lake la kwanza.
Ngoja kwanza, maswali yahusiane na shughuli yetu hii. Msije mkauliza kesi ya Okra ya kudai Yanga. Nimeona barua hapa.
Umetumiwa?
Nimeona na watu wenzangu wa FIFA. Hela nyingi akamtafilisika mwaka huu.
FIFA ni wenzako?
Sawa. Kwa hiyo maswali yasihusiane na hayo mama. Swali la kwanza.
Sawa. Chukua timu
Mimi naomba bosi useme ukweli. Una swali unamuogopa Mungu. Jibu kwa ukweli.
Tuchukue la nyingine au?
Hilo moja kwanza, atasahau bosi.
Na pia bosi, samahani, na pia labda ulizingatia au uliangalia tu Simba na Yanga ukawachukua au ulizingatia na mafanikio yao ya sasa?
Sasa akamchukua Tabora United kaka.
Christina.
Akamchukua Tabora United.
Akamchukua Ibwe.
Aje atangaze nini?
Basi bosi, tuendelee.
Ndugu mwandishi, hawa wawili wote ni heavyweight. Kwa hiyo sioni busara kudisclose chochote kati yao juu ya mapato yao. Asante.
Bosi, umepiga siasa. Ukweli ni kwamba bosi alinitafuta mimi na aliniambia nataka nifanye kazi na watu smart. Naomba tufanye kazi na wewe. Wallahi wabillahi, nikafikiria maisha ya ndugu yangu. Mtu anauza magari, miezi mitatu anatoa vitsi, maisha yake atakuwaje? Ujamaa ukaniingia ile ihsani.
Nikamwambia boss, mimi nitambadilisha huyu. Atakuwa smart na tutaenda naye kwenye kazi. Ndio tukamfuata huyu bwana kumwambia. Nacholipwa hakijui, anacholipwa na kisikipendekeza. Nimwambia huyu mpe hiki. Huo ndio ukweli. Tuendelee.
Swali jingine, atakayepandisha hii clip atashia dhambi na huyu bwana ya uongo. Mbona umewahi kujibana kaka?
Bana, maswali ya skimming put hamna. Hamjengi.
Labda katika zawadi ya 2000 ambayo inakutwa katika mfuko, inakutwa zawadi ya 2000 kama pesa au kitu ambacho chenye thamani ya shilingi 2000.
Swali zuri.
Boss, hapo kwako hapo.
Hapo atakuta coupon ambayo atairedeem kwa mfumo wa voucher.
Ataipata wapi sasa?
Yeah, coupon inakuwa ndani ya mfuko.
Ndani
Alafu anaichukua ile anairedeem kwa mfumo wa voucher. Kuna maelekezo pale.
hiyo kuridimu sema Kiswahili ndio inakusumbua.
Ukipata
Iko hivi, ngoja tukusaidie boss. Haiwezekani utafute hela na upate muda wa kujielezea. Au mengine tuachie sisi. Iko hivi, ukishafungua mfuko wako, ndani utakutana na karatasi kama vocha. Unaifungua, unaingiza zile namba ambazo utazikuta kwenye ile karatasi. Ukishaingiza moja kwa moja inajitransform kwenda kwenye hela. Kwa hiyo kama unatumia Tigo Pesa, maana yake utapokea message ya Tigo Pesa ya shilingi 2000. Kama unatumia M-Pesa ni hivyo hivyo, Airtel Money ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kama utakuwa na mifuko 10 ukaifungua ndani unakuta kuna hiyo vocha, unaingiza, inajitransform inakuwa ni fedha, inakuwa shilingi 2000.
Shingapi nakuwa kwa mifuko 10?
Kwa hiyo mara mifuko 10 times 10,
Mifuko 10 ni shingapi? Ni shingapi?
chukua ile sifuri ya kule weka hapa kwenye 2000, shilingi 1000 hiyo.
Yes, semina ni kwa mafundi wote pasina ubaguzi. Awepo kwenye chama, asiwepo kwenye chama, na stahiki kupata mafunzo ya kuweza kuongeza ujuzi na kunufaika na zawadi ninazozitoa. Na zawadi zetu hazichagui chama. Tunatoa kwa mafundi wote nchi nzima, isipokuwa tunatoa rai kwa maana kulikuwa na mazungumzo pia na serikali kuona kwa namna gani tunaweza, serikali ishaandaa namna nzuri ya kuboresha maisha ya mafundi, lakini inakuwa ni ngumu kuwafikia kwa sababu wapo mmoja mmoja. Tulitoa rai kwamba waungane katika vyama vyao ngazi ya mkoa ambao ni chama RAUTA, waje kwenye chama chao cha kitaifa ambao ni chama RAUTA, lakini waanze kutengeneza vyama vyao kwa ngazi ya mkoa ili tuje kuviunga kwa pamoja, kuona namna gani tunaweza kuwasaidia kwa namna kubwa zaidi. Mfano, tayari Dar es Salaam, chama cha mafundi wa mkoa wa Dar es Salaam tulishaanza usajili, na kwa sasa mafundi wa mkoa wa Dar es Salaam wako ambao tayari washaingia kwenye mfumo wa NSSF kwa ajili ya viinua mgongo, manake inakuwa ni kazi rasmi. Wanajilipa ndiyo kazini, lakini wana mifumo ambayo inawasaidia wakizeeka wanaweza kuclaim mafao kama wafanyakazi wengine. Hiyo ni moja tu ya faida, lakini kuna faida hiyo ya mfumo wa hifadhi wa jamii, lakini kuna faida za bima ya afya na bima ya usalama kazini. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo kwa umuhimu na kwa upana wake tunataraji kila fundi inamstahiki. Kwa hiyo ndo hilo lilikuwa tunakwenda.